Promover TV, a home of testimonies.
Mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Mwenye dhambi dhaifu mtazame tu, wala usifanye tashwishi. Tazama, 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 uishi, uishi. Mtazame huyo aliyeangikwa juu, hivi sasa upate ishi. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya maneno haya. Na sasa tunakualika Bwana uendelee kutufunulia siri nyingi za rohoni ili tuweze kuutawala ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu. Amen. Nisaidie tena kusema amen. Kuanzia leo usidharau ndoto. Eti? Usidharau ndoto, zote zina maana. Ndoto zote zina nini? Hata ukiota ndoto unakula ugali kwenye mvua, hiyo ndoto ni nzuri, ina maana. Maana yake kuna baraka inaenda kukutokezea yenye mafanikio, ila itakugharimu kidogo. Bwana asifiwe sana. Hata ukiota unakunywa maji, hiyo ndoto ina maana. Bwana asifiwe. Kuna mtu aliota ndoto kwamba simu yake imedumbukia chooni, akawa amenijia akasema, mchungaji, mimi simu yangu hii hapa nzuri, ilikuwa ni ile wanasema iPhone 14 macho matatu. Simu yangu hii iPhone kabisa imetumbukia chooni. Nikasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Pole sana mwamba. Simu ni connection ya ushindi kati ya wewe na Mungu wako. Choo ni mlango wa kuzimu unaowakilisha uharibifu wa kishetani. Kwa hiyo kuna nguvu ya giza imeingilia connection yako na Mungu, inaenda kukuangusha na kukuua kiroho. Umeona? Na kuna mwingine aliota ndoto begi lake la nguo zote zimeibiwa na redio, TV vyote vimeenda. Oh, akaamka haraka, anafurumuka, anakuta begi lipo, TV ipo, redio ipo. Akaja akasema nimeota ndoto ya uchovu. Nikamwambia hiyo sio ndoto ya uchovu. Ndoto ya uchovu unaijua wewe? Ndoto ya uchovu ni umekula ugali mpaka ukapitiliza, ukavimbewa, ukasinzia, alafu huko ukaota giranku huko wagize jana. Hiyo ndiyo ndoto ya uchovu. Lakini ndoto kama hii, nguo huwa ni utukufu, ni heshima, ni uweza, ni nguvu ya rohoni. Kwa ukiota begi la nguo limepotea, limeibiwa, ujue kuna kitu kinaenda kujileta kama ndugu, ila kinaenda kina lengo baya la kukuharibia thamani yako ya rohoni. Lakini unapoota redio, redio ni huduma iliyobeba vipawa na makarama ya kimungu. Ndio maana kazi ya redio ni kulia sauti zote. Ikilia kakwaya, muziki peke yake, dididididi, maazana, Allahu Akbar, vinapiga humo vyote, ni yenyewe ni kupokea, yake ni huduma. Lakini TV ni connection yenye udhihirisho wa kimiujiza kutoka rohoni mwako, inaenda kufa kupitia mawakala wa adui.
Kwa hiyo una kazi ya kuomba toba na kufanya maombi ya urejesho. Bwana atusaidie. Kila ndoto ina maana, usidharau ndoto. Amen. Sasa nataka niongee kipengele kimoja ambacho tulikisaza ile juzi, maana Bwana aliniambia jana nimseme yeye anachotaka watu wawe ili nafsi zao zisitekwe. Lakini tulikuwa na dondoo mbili ambazo zinadhihirisha baada ya shetani kuharibu uhusiano ya mtu na Mungu wake, mtu mwenyewe alikuwa sababu ya nafsi yake kupotea. Tukazungumza dondoo ya kwanza, alikuwaje sababu? Baada tu ya kula tunda Adamu ambalo Mungu alimwambia asile, na tayari akajua amemkosea Mungu, yeye mwenyewe Adamu akafanya maamuzi ya kwenda kujificha, Mungu asifanyeje? Asimuone. Tukasema kwamba kitu cha kwanza, mtu anapoharibiwa thamani ya nafsi yake huwa anajiweka mwenyewe mbali na maisha yake ya ushindi. Bwana atusaidie. Lakini dondoo ya pili nikasema, nafsi ya mtu inapokuwa imekutana na majaribu ya kufungwa au kukamatwa au kuibiwa au kuharibiwa, kuzimishwa, huyu mtu anausahau mafanikio, haoni amani kwenye maisha. Na tukasoma lile andiko la Maombolezo ya Yeremia ile sura ya 3 mstari wa 17, ambapo muombolezaji anaandika anasema, umeiweka nafsi yangu mbali na amani, hata nimesahau kufanyeje? Kufanikiwa. Na nikasema nguvu zangu zimepotea, na tumaini langu kwa nani? Kwa Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini tunagusa dondoo hizi? Kanuni ya kurudisha thamani ya nafsi yako. Hakikisha kila kitu kilichoharibika rudisha kiwe vile kilivyokuwa mwanzo. Maana yake rudisha mahusiano yako vizuri na nani? Na Mungu wako. Amen. Lakini pia anza kujiona wewe una nguvu inayoweza kukufanikisha hata kama hali halisi inayoendelea kwenye maisha yako ni tofauti na vile unavyofikiria. Imani huwa ni ubishi. Na ubishi ni nini? Ni kuto kukubali kushindwa hata kama dalili za kushindwa zipo. Bwana asifiwe sana. Na imani hiyo ndiyo inayorudisha thamani yako ya nafsi. Lakini dondoo ya tatu sasa ninaizungumza hapa. Huyu mtu anapofungwa nafsi, anapofungwa ustawi wa nafsi, anajikuta anaishi maisha yasiyo ya kwake. Njia na malango ya mafanikio inafunguka wazi, anaiona, lakini hatua ya kusogelea yale mafanikio haendi. Dalili na ishara za uharibifu zinajidhihirisha wazi kwake, lakini maskini ya Mungu hashituki. Wanakuwaga wanasema uko biroba nuko nyene, yani litakalo kuwa na liwe hivyo hivyo. Bwana tusaidie. Na mwingine anasema mimi ni masikini, hata na baba alikufa, hata nyumba ni mbavu za mbwa, nikuue nikusamehe, hata nikifa hivyo hivyo hamna shida, analizika.
Lakini nataka nikwambie, ukiwa na vision hiyo, hiyo ni ishara kubwa ya kwamba tayari nafsi imeshakamatwa, iko gerezani. Bwana asifiwe. Asikwambie mtu kwamba hamna uwezekano tena wa kukomboa nafsi au nafsi haikombolewi. Oh, kufa kwa Yesu kulikomboa nafsi. Nafsi iko kwenye vita anytime. Wachawi nafsi hawaiiti nafsi, nafsi wanaiita nyota. Kwani haujawahi kusikia waganga wa kienyeji wanasema tunarudisha nyota? Haujawahi kusikia? Na wengine wanakataa kuitafsiri ukweli kwa sababu eneo la nafsi ndio limeshika mfumo wa mwanadamu, na kuzimu haiwaruhusu waganga wala wachawi waeleze ukweli unaohusu nafsi, kwa sababu wakieleza mtu atashinda. Wakati target ya kuzimu ni kuharibu maisha ya mtu asifurahie maisha yake kwa Mungu wake. Katekela, leo ninakwambia haya mambo kwa sababu nimeshaokoka na Bwana ameniamuru niseme ili ufunguke, ili ukafanikiwe sawa sawa na Bwana anavyotaka. Sema amen. Wengi huwa wanasema oh, nafsi ni bahati, nafsi ni kipawa, nafsi ni malango. Hamna, hivyo vyote viko ndani ya nafsi, ila nafsi ni nuru inayong'aa kutambulisha thamani yako. Ndio maana hata mamajusi, Biblia inasema waliiona nyota ya nani? Ya Yesu. Lakini kitu gani walichokiona? Ile nyota walichokiona kwenye nyota ya Yesu ni pembe. Kilichodhihirisha wajue kwamba hii ni nyota ni pembe. Nafsi ya mtu ina pembe tano, na nyota ya Yesu ina pembe tano. Difference kati ya Yesu na sisi ni hii shaina, yani ile ustawi, ule nguvu ya utawala ni tofauti, ule mng'ao ule tofauti. Mng'ao wa Yesu ni wa kifalume. Ile nyota walioiona mamajusi, usiwahi tu kunyofoa kule Mathayo. Ukitaka ujue ni nyota gani, anzia Isaya 9:6 ndo utaziona hizo pembe, maana zimeandika pale, maana kwa ajili yetu mtoto amefanyeje? Tumepewa mtoto mwanamume, na mmoja uweza wa kifalume utakuwa mabegani mwake. Hebu fanya hivi mkono wako, fanya hivi mkono wako hivi, jiangalie mwenyewe huo mkono. Unauona huu mkono? Unauona huu mkono? Unauona? Hiyo ndo nguvu ya nafsi yako. Haujawahi kusikia mtu anasema dunia nzima iko hapa, au maisha yako yako hapa? Ukiona anasema uko hapa, maana yake anachokiona ni nafsi yako na amekimiliki hapo. Hilo neno unalosikia linasema uweza wa kifalume ni hiki kidole cha Yesu. Bwana asifiwe sana. Ile unalosikia mshauri wa ajabu ni hiki kidole. Ile unalosikia Mungu mwenye nguvu ni hiki kidole. Baba wa milele ni hiki kidole, hiki hiki. Mfalme wa amani ni hiki kidole. Hiyo ndio pembe ya nyota ya Yesu. Kwa hiyo mamajusi walichokiona waliitafsiri kishirikina kwamba ni nyota, lakini kiroho na kibiblia ni ile Mungu aliyosema mtu akawa nafsi hai. Na ndio maana maisha ya Yesu hayakuwa nje ya hivi vitu vitano.
Mfumo wote wa huduma yake miaka 33 na nusu aliyoishi duniani haukuwa nje ya hivi vitu vitano. Hata baada ya kupaa mpaka leo, Yesu ni Mungu, Yesu ni mfalume, Yesu ni mshauri, Yesu ni Baba. Bwana asifiwe. Sijui unanielewa, tuko pamoja? Sasa nyota ya mtu yenyewe tena ni huu huu mkono. Hiki kidole kimebeba thamani yako, kitu ambacho inaitwa kibali. Lakini hiki cha pili kimebeba kitu kinaitwa ndoa, uwezo wa kuoa, uwezo wa kuolewa, uwezo wa kuishi na mume au mke, uwezo wa kuishi na familia, uwezo wa kustawi na kufanikiwa ndani ya familia. Lakini hiki cha tatu, hii ni control manager, ni uwezo wa kuongoza, kushawishi, kuanzisha vitu vikawa. Lakini hiki ni mamlaka, uwezo wa kuamuru kitu chochote kikawa vile unavyotaka, rohoni hata mwilini. Lakini hiki cha mwisho ni uwezo wa kufanikiwa, kutajirika, kumiliki nyumba, kumiliki mali, kumiliki magari, kusoma na kufanikiwa kwa kitu chochote. Kwa hiyo ikikamatwa, ukisikia wewe uko hapa, maana yake hivi vidole wazabatoye wameshachukua. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Hebu tuache huko kidogo, eti turudi kwenye somo ili unielewe. Sawa? Huyu mtu anapofungwa nafsi, anapoharibikiwa thamani ya nafsi, huwa anasahau. Na katika kule kusahau hatilii maanani wala moyoni jukumu wala wajibu wa kitu chochote kinachoweza kuleta matokeo ya yeye kutoka kwenye vifungo. Sasa Mungu huyu mkombozi huyu Yesu Kristo, si ndio title yetu? Ukombozi wa nafsi katika jina la nani? Huyu Yesu huwa ili atu Mungu ufanye kazi na wewe, unakuangalia na wewe kwa ushahidi wa maandiko mawili au matatu. Moja, anza kitabu kile cha Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 15 mstari wa ngapi wa pili? Hebu tuone hapo. Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 15.
Nyakati wa Pili sura ya 15
Mstari ule kuanzia wa pili,
kuanza kwenye
hasa mstari mmoja tu wa pili.
mstari wa pili.
Ndiyo,
Biblia neno la Mungu inasema kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 15 na mstari wa pili.
ndiyo, ndiyo.
Naye akatoka ili amlaki Asa, akamwambia,
Akamwambia, huyu ni nabii Azaria mwana wa Odedi, alijiliwa na roho ya Bwana, akatumwa apeleke ujumbe kwa mfalme Asa. Akamwambia maneno haya, akasemaje?
nisikieni
Nisikilizeni wewe Asa na watu wa Yuda
e Asa na Yuda wote wa Benyamini,
wote na watu wa Benyamini,
Bwana yu pamoja nanyi
Bwana yuko pamoja na nyinyi kama mkiwa pamoja na yeye,
mkiwa pamoja naye, nanyi mkitafuta ataonekana kwenu,
na ninyi mkimtafuta yeye ataonekana kwenu,
lakini mkimwacha
lakini mkimwacha yeye naye atawaacha.
atawaacha ninyi. Amen.
Unaona hiyo? Bwana asifiwe. Ukombozi wa thamani yako unakutegemea wewe vile unavyojirespondi kwa Mungu wako. Bwana asifiwe sana. Sijui unanielewa hapo. Anasema hivi, Bwana yuko pamoja nanyi kama mkiwa pamoja, na ataonekana kwenu kama mkifanyaje? Mkimtafuta. Lakini mkimuacha na yeye anafanyaje? Hebu tuende vizuri usahihi wa hili neno. Maana yake kumbe Mungu siku zote yuko. Yeye ni niko, ambaye niko, aliyekuweko, ambaye yuko na atakaye kuweko. Sasa anachotaka si yeye kwetu, tuingie kwenye laini yake. Na kwenye ile laini yake maana yake ni kusema I surrender all to Jesus. Yani ninaacha vyote, nimeamua sasa maisha yangu yatamtazama Bwana. Ndio maana akasema Joshua, amueni ninyi leo hivi mtakayemtumikia. Kama ni ile miungu ya baba zetu fateni, ila mimi na nyumba yangu sasa tutamtumikia Bwana. Mungu anataka mbabe wa hivyo, mwenye kuamua kusema lolote liwalo na liwe, mimi nakufa na Yesu. Lolote liwalo na liwe, kama ni magonjwa yaje, kama ni kukosa mali sawa, kama ni nini ni nini ni nini ni nini ni nini, mimi nitabaki na Yesu. Na ukiamua hayo maamuzi, anashuka alivyo. Amen. Sijui tuko pamoja. Na Mungu ukimtafuta, yani maana yake mwambie mwenzako wewe unalo jukumu. Sio kwamba yeye ndo akuhurumie akufate. Wewe ndo jilazimishe kumkuta aliko. Bwana asifiwe sana. Mungu ana masharti. Tusiseme tu ni wa neema, ni wa neema, ni wa neema. Hata neema ina kanuni. Ana masharti. Yeye yupo. Anataka wote twende kwake. Bwana asifiwe. Ndio maana hata Petro mtumishi wa Mungu anatuambia maneno haya, ikiwa mmeonja ya kuwa Bwana ni mwenye fadhili, sio mkae kule, mumwendee yeye. Sio yeye atawafata, muende yeye. Maana yake tujitoe sawa sawa, tumtafute Bwana. Nataka nikuibie siri, hivi ndala ntibihera. Yaani ya dunia hayana mwisho. Tunayatafuta na tulizaliwa tunakuta baba zetu wanatafuta, hawakupata na si hatujapata. Ila ili tupate, hebu tumwamue sasa kumuishia Bwana. Tuamue kumuishia Bwana, atatokea kama alivyo. Sema amen. Ushahidi wa pili, Zaburi. Zaburi sura ya 32 mstari ule wa 8.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 32 na mstari wa 8, nitakufundisha
Ndio. Ndio. Nitakufundisha,
na kukuonyesha njia
nitakuonyesha njia
utakayoiendea,
utakayoiendea.
nitakushauri,
Nitakushauri. I am not command you, ila nitakushauri.
jicho langu
Jicho langu likikutazama, maana yake uende, mimi niko nafanyaje?
likikutazama. Amen.
Bwana asifiwe. Maana yake hii inamaanisha hivi, mimi na Yesu tuna urafiki, mimi na Yesu tuna undugu, mimi na Yesu tuna umoja, lakini kuna vitu ambavyo nitamwambia fanya, na ye kuna vitu ananiambia fanya, na wote tunatazamana. Mimi nikishindwa namwangalia yeye, lakini na yeye nikimwangalia ananifundisha, mwanangu pita hapa, na ananishauri fanya hivi. Akisha nishauri, jicho lake linafanyaje? Maana yake nitendee kazi ushauri, nitendee kazi maelekezo. Na alisema kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 19 mstari wa 5, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kuyashika maagano yangu, Ndipo mtakapokuwa tunu kwangu kuliko makabila yote, mataifa yote, maana dunia yote ni ya kwangu. Kwa hiyo Mungu anahitaji sisi tufungue mlango wa yeye kufanya kazi. Ehe, mshike mkono mwenzako mwambie fungua mlango Bwana. Nafsi yako itarejea kwenye thamani yake. Anayeweza kukomboa nafsi zetu ni Yesu Kristo. Si sadaka, si era, Yesu Kristo. Kuna vingine vyenyewe hata tunaweza tukasema hapa tu sasa damu ya Yesu itanikomboa. Damu ya Yesu ilishatukomboa tangu alipokufa msalabani. Ila ni juhudi ya sisi kujisogeza sasa kwenye ile neema ya Kristo ili tuwe sahihi maisha yetu kwa Bwana, tuishi sawa na neno lake lilivyo. Sema amen. Bwana asifiwe. Sasa katika sura kama hii, huyu Bwana huyu ikiwa ana mpango huu, ikiwa ana kanuni hii, ikiwa ana utaratibu huu, mtu unapopitia changamoto ya kuonewa, Mungu hapendi, Mungu afurahi. Yaani mimi nataka nikwambie, unapolala njaa kwa kukosa chakula, Mungu hapendi. Hivi muulize mwenzako, hivi unajua kama Mungu hapendi? Unapokosa hata kiatu, Mungu hapendi. Naona mtu mmoja anakasirika kwamba huyu naye sasa anasemaje? Mbona anaingilia na viatu vyangu? Hamna, ngoja tu nikwambie, maana amenituma Bwana nikwambie. Hapendi. Kila siku tu, kila siku tu, nguo hiyo hiyo tu. Ikifika Ijumaa huji kanisani unaifua ili Jumapili uje nayo. Mungu hapendi. Bwana sifiwe. Wadada wazuri, kukaa umejifunga funga makanga we, Mungu hapendi. Yaani unakuwa kama hivi, huyu mfano ni mfano, huyu ni mama mfano, uwe binti alafu uje utujie hivi, Mungu hapendi. Binti uje hivi, tutaona kama ulishakuwa bibi, kumbe ni dada. Si nikuchane tu ukweli. Kuna vitu vingine ambavyo Bwana anawezesha hatua zetu za makusudi za kutoka kwenye hali isiyo ya kawaida. Yaani yale maamuzi yako yale Mungu anayataka. Na mimi nakuagiza katika jina la Yesu, anza leo kulazimisha kuishi tofauti na vile ulivyokuwa jana, na Bwana ataenda na wewe. Hata kama hatuna hela. Rafiki yangu John, wakati tunaishi wote Kigoma huko, tulikuwaga na kasumba hii. Tulikuwa hata kama hatuna shilingi tunaniga kitoko. Muulize huyu, muwe mnamuuliza huyu, tumeishi pamoja huko Kigoma huko. Tumeteseka pamoja huko, kuna kula machungwa ya kwa Mgunda huko. Siku moja anakuja mama mmoja kutembea pale, alikuwa mfanyakazi wa serikali, akatuomba msaada na Alex Barunguza, sijui unakumbuka. Yeye ana gari kapaki Prado hapo. Hapo anatuomba 20,000 ya kale. Tukaangaliana, nikaona hapa hii issue nimwachie John na nani na Alex, mimi nikachimba. Lakini kwa nini mpaka wapagani wakatuona tuna hela? Hatuna, ila tulijifanya tunazo. Na vile tulivyojifanya tunazo sasa hivi, kwani tunazikosa? Mtu akitulilia shida tunampa, kwa sababu Bwana aliiona nia, akaona hatua, akaona maamuzi. Sijui unanielewa? Kama unanielewa punga mkono, tuko pamoja. Mabinti wazuri, Ni kweli sasa tunasema kusuka nywele, marasta, manini sio vizuri, Mkristo usifanye hivyo. Sio sasa ndio uache manywele yasambuke sambuke. Yaani hata tukikuona tunasema ametoroka Mirembe au wapi? Vijana kweli tunasema suruale zile za kubana zile jinzi za zimechanwa chanwa sio vizuri, ni maadili yanaharibika. Ndo sasa utuvalie suruale kikung'utio cha mashine, hey. Unaniga kitoko hadi hapa kijana. Pu! Jitahidi tu, jitahidi tu. Yaani mtu akikuona aseme tu kwamba this is special. Huyu ni mtu maalumu huyu, VIP. This is very important people. Yaani hautabiliki. Kama huna kumbe unazo, kama unazo kumbe huna. Hapo hapo alafu Bwana anatokea. Mungu hapendi tulielie ovyo. Kuna mtu mwingine yeye hata maombi ameshasahau kumshukuru Mungu. Tukianza tu maombi hata hatujaanza, yani ndio tumesema simama juu, inua mikono yako juu, na anaanza hey! Hey! Mimi nakuwa na challenge, that is not the Holy Spirit. Huyo sio Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ana utaratibu bwana. Hatujaabudu bado, hatujaomba bado, hatujamwalika bado. Wewe unatupokea tu hey! Kanisani kwangu ukija mimi nakusogelea kidogo kidogo, nasema oya, acha kutuzingua, na sisi tunaijua hiyo. Tunene kwa lugha sawa, lakini iwe lugha ya Roho Mtakatifu, sio mwano. Sio mwano. Hey! Mwingine sasa siku moja, unajua mimi ni mchokozi, sio mpole kama baba yenu. Mimi huwa wakati mwingine nilikunywa roho ya mgunda. Jamaa yangu ni shahidi. Siku moja ngoja nimkumbushe John hiki kitu. Siku moja Bwana Mgunda akaanza kutuambia, leo Bwana ameniambia ujumbe, kanisa mnene kwa lugha, Roho Mtakatifu afurike, na ninyi mnajifanya hamneni, wiki nzima nahubiri, nyinyi hamneni, sasa leo mtanena. Akawaambia kina nani, kina Sindio, fungeni milango kule, wakafunga. Akaanzisha pambio, nataka kusema nawe, nawe, nawe Baba wa mbinguni, hakuna kama wewe. Tulivyoanza maombi sasa, yeye haombi mzee, anakuja anakusikilizia hivi. Anasikiliza. Akiona huombi anaanza, wewe sina mjomba wala shangazi hapa, omba. Sasa siku moja jamaa yangu alinichekesha. Tumetoka kwenye maombi ya siku tatu, si unajua pale umekaukiwa, umechoka. Mwamba yuko tu, unaweza Bwana. Mgunda akafika, akampa kofi la kwanza, la pili nikasikia hey! Hey, hey, hey. Nikasema hapa mimi nitoke taratibu. Nikahama, nikaenda kukaa ukutani, najua Mgunda hatafika. Bwana atusaidie. Tusijifanye tunanena, bora tunene kwa lugha ya Roho. Bwana asifiwe sana. Yule mzee alikuwa anatuchunga kijeshi. Utake usitake. Yaani ikifika muda wa kuomba anachukua gongo, anakuja. Akija kwa usalama wako unainua mikono juu. Siku moja sasa mimi nilikuwa msanii, maana nilikuwa sijajazwa Roho Mtakatifu. Nikatema mate pu.
Nikafanya hivi haraka haraka na nikainua rai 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 rai, alipopita akasikia sikia akapita, nikasema oh, oh. Haya, Mungu sasa hapendi tufanye hivyo. Tunakuwa tunamfurahisha mwanadamu, sio yeye. Tulikuwa pale tunafanya hivyo. Yaani nilikuja kumuelewa Mungu kwa kazi sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mungu hapendi tuteseke. Ndio maana kuna andiko hapa tumalizie kusoma halafu tuombe. Amen. Kitabu kile cha Isaya sura ya 42 mstari wa 18. Soma. Ndio.
Kwenye kitabu cha Isaya,
Isaya 42:18.
Isaya sura ya 42 na mstari wa 8.
Mstari wa 18.
Mstari wa 18. Biblia inasema hivi. Sikilizeni enyi viziwi.
Sikilizeni enyi viziwi.
Tazameni enyi vipofu.
Tazameni enyi vipofu.
Mpate kuona.
Ili mpate kuona.
Tuendelee. Ni nani aliye kipofu?
Ni nani aliye kipofu?
Ila mtumishi wangu?
Ila mtumishi wangu.
Au aliye kiziwi?
Au aliye kiziwi.
Kama mjumbe wangu ni mtumaye?
Kama mjumbe ni mtumaye.
Nani aliye kipofu?
Ni nani aliye kipofu?
Kama yeye aliye na amani?
Kama yeye aliye na amani.
Naam.
Naam.
Kipofu kama mtumishi wa Bwana.
Kipofu kama mtumishi wa Bwana. Subiri kidogo mchungaji.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Dondoo hii ya tatu inaeleza kitu kinachotokea mtu akifungwa au akikamatwa au akiibiwa au akizimishwa thamani ya nafsi yake. Nikasema anakuwa anaishi maisha yasiyo ya kwake, lakini kila kitu kinachotokea kwake anakiona kawaida. Sasa usichojua ni hiki, uelewe, kifungo cha nafsi hakimzuii mtu kuokoka. Unaweza ukaokoka, ukapiga pambio, ukaomba, ukahubiri, tena ukisimama hivi ukinyosha mkono ukisema yo kama kulola yo, mashetani kweli anatoka. Lakini rudi kwenye maisha yako, ni 0 jumlisha 0 0 square. Yaani unaweza ukaombea mtu mwingine akapona. Akipona tu ile unafika nyumbani, vile ulivyokemea kule, ohoho, vinakuja kwako. Na mwingine unaweza ukawa na tatizo, unaombea mtu anafunguliwa, ila wewe hilo tatizo miaka na miaka haliishi. Baba yangu mzazi mzee Katekela, kabla hajagundua kifungo cha nafsi na kukivunja, alikuwa ni mchungaji mzuri kabisa wa EAGT. Sasa siku moja akaja akaletwa mzee mmoja, amekuja pale Mji Mwema, baba akaitwa, akamwombea yule bwana. Alikuwa anatafuta kazi miaka 15 hana, na ana vyeti vyote, madigrii, amesoma nje ya nchi. Baba akamwombea, akamwambia wiki hii utapata kazi ya heshima na utafanikiwa, na ndani ya mwaka huu utamiliki nyumba ya kwako mpaka gari. Yule bwana alilia, akafikiri baba anamdanganya. Wewe siku mbili tu akaitwa, akapeleka vyeti ofisi ya rais. Anapeleka tu tayari na akapandishwa na akapata kazi huko huko makao makuu. Mshahara wake tu wakamwambia lazima upate gari. Akaagiziwa Prado ya ile mikopo ya serikali ikaletwa.
Wiki mbili alikuja nyumbani, alichokileta alimpa baba zawadi ya tracksuit. Mshahara wa milioni 4, tracksuit ya 15,000. Nilipoiona nilitamani kuichoma. Ila kwa sababu mtaji wa maskini ni nguvu zake, na asiye nacho kikiona hata cha ovyo anafurahi, tukasema bisumba gusa. Baba akavaa tracksuit lenyewe sasa, yaani kiuno tu kinafika hapa, halafu lirefu linafikia hapa. Kwa hiyo ile baba alivaa, alikuwa analivuta mpaka huku, anakunja hivi, anakenyera huku, anachukua mpira wa baskeli anafunga hapa, anazungusha, anakutanisha hapa, anafunga. Kwa hiyo likisimama ni vesi vesa hivi. Anakuja nalo hapa, analikunja kutoka humu, analikunja, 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 analikunja hadi linafika hapa. Akivaa anavaa na ile koti lake, na akawa na lishati hivi la fubu, yale mafubu yale marefu, likawa fubu lirefu mpaka hapa. Akifanya hivi utafikiri Blaza K. Lakini ameombea wengine wamefanikiwa, ila yeye. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie.
Amen.
Sasa Mungu anatoa hii dondoo ya dila. Tusiombe lawama. Tusiseme Mungu mbona mimi umeniacha. Tusiseme Mungu mbona mimi hunipendi. Anasema sikiliza kiziwi upate kusikia. Tazama wewe kipofu upate kuona. Ni nani kiziwi kama mtumishi wangu? Ni nani kipofu kama mjumbe wangu ni mtumae? Maana yake ni nini? Ni nini? Baraka zinakuja, ila zinakuja kwa njia ya ulimwengu wa roho. Na funguo ya kupokea baraka ni nafsi, ila wewe huzioni, zinapita. Kuna mtu hapa Roho Mtakatifu yuko ananifunulia, ana jambo lake amemuomba Mungu miaka miaka. Wengine walioanza naye kuomba walishapokea, ila yeye bado yuko vile vile, anaimba wimbo wa Masa Mwaipaja, njoo Yesu njoo, nimebaki mwenyewe, njoo Yesu njoo, unigange moyo. Bwana asifiwe sana. Si mpango wa Mungu. Mungu alishakujibu, ila havijaonekana kwako. Akasema mstari ule unaofuata, mtumishi soma.
Ndio. Neno la Mungu linasema hivi.
20.
20, mstari wa 20. Unaona mambo mengi,
Unaona mambo mengi,
lakini huyatii moyoni.
lakini hauyatii moyoni.
Masikio yake ya wazi,
Masikio yako yako wazi,
lakini hasikii.
lakini husikii.
Bwana apendezwa
Bwana akapendezwa
kwa ajili ya haki yake,
kwa ajili ya haki. Haki gani? Kusali. Kusali.
kuitukuza sheria
Ibada.
na kuiadhimisha.
Kuja kutoa sadaka.
Lakini watu hawa
Lakini watu hawa
ni watu walioibiwa
ni watu walioibiwa na kutekwa,
na kutekwa, wote wamenaswa,
wamenaswa kwenye mashimo.
Ndio, katika mashimo, wamefichwa katika magereza,
Wamefichwa katika magereza.
Wamekuwa mawindo,
Mawindo maana yake ni kitu ambacho kimefanyaje? Kimefungwa, hakina uwezo wa kujitoa,
wala hapana aokoaye.
Wala hapana aokoaye.
Amekuwa mateka, wala
Mateka ni kitu ambacho kimekamatwa na kimetumikishwa majukumu Ya kama ya kwake, ila anayefaidi ni mwingine. Sijui unanielewa? Yaani maana ya mateka ni mtumwa. Unakula mpaka nikupangie. Unafanya kazi sana ila mafanikio nayapata mimi.
Wamekuwa mateka,
Wamekuwa mateka,
wala hapana asemaye
wala hapana asemaye rudisha.
rudisha. Amen.
Bwana atusaidie. Kumbe hapa tunajua plani ya Mungu kwetu na anachotaka sisi tufanye ni moja, hapana aokoae. Anataka tuokoe. Eti? Sasa mtu akisema hakuna uwezekano wa kukomboa, Mungu anasemaje tuokoe? Haya, anataka hapana asemaye rudisha. Maana yake anataka tuseme rudisha. Na leo tunataka tuseme rudisha. Hizo mimba zinazotoka hazitatoka tena kwa jina la Yesu aliye hai. Tunaokoa watoto wetu. Hiyo pesa inayoibiwa kuanzia leo haitapotea tena. Tunatangaza rudisha. Hayo mashamba yasiyoleta mazao kuanzia leo tunatangaza rudisha.
Amen.
Mungu hapendi tuteseke kwa maneno haya. Hebu mwambie mwenzako, hali yako Mungu haipendi, wala usirizike. Kuna kakijana juzi kaliimba wimbo mmoja hapo. Ule wimbo we aisee nimeupenda kweli. Kaliimba kuwa mchungaji wa nini nini, hiyo sio ndoto yangu, wa kanisa la ovyo ovyo. That is true. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ngoja niwaambie mimi Mungu aliponiokoa sikupata nafsi ya kurizika. Kila kitu nilikuwa mimi, tena nilikuwa na tabia hii, nikiingia kwenye maombi najipa muda kwamba nitaomba kwa siku 21, ila nikimaliza siku 21 siombi tena. Naenda kufanya kazi nilazimishe kile nilichokiomba mpaka kifanyeje. Kama kisipotokea, ama zangu ama za Yesu. Maana si amesema mimi ni rafiki yake na mimi nimejinyima namtumikia. Sasa mimi nikufaidishe wewe na wewe usinifaidishe kivipi sasa? Si ni familia mimi na wewe. Urafiki wetu ili udumu, fanya yangu na mimi nifanye yako. Bwana asifiwe. Na nikawa najipigiza. Ngoja nikutie wivu. Mimi nina kagari hako, ila hako kagari sijalizika nako. Unaona? Sijalizika nako. Ndoto yangu nataka na mimi ukipanga msafara wa rais mwanangu na mimi nikapita, trafiki afanye hivi ajue ni mheshimiwa, kumbe nikatekela. Kwani sinawaza vizuri mzee? Unisaidie tu kusema amena. Si hivi cha mtu, ila natamani Bwana anifanyie. Unaona? Ninakaa nyumba kamoja kakuishi, lakini siyo ndoto yangu. Ndoto yangu nataka nijenge shule nitakayosomesha watoto yatima bure. Na namshukuru Mungu ameshanisaidia, nina heka 3 sasa za shamba. Hivi natafuta usajili nianze ujenzi. Miaka kadhaa ijayo msishangae na Kasulu nitakuja kuwatafuta watoto yatima. Mpaka leo ninao nao walea 21. Bado nawahudumia chakula na mavazi. Lakini ndoto yangu ni kuwajengea shule la chekechea mpaka form 6. Na ikiwezekana wasilipe ada. Ila baraka Mungu anayonibariki ni walipe walimu wawafundishe watoto wetu ili wasiishi kwa majuto. Ndiyo ndoto yangu. Na ili iwe lazima nirudishe. Lazima niseme rudisha.
Hebu piga kelele, sema rudisha.
Rudisha.
Hebu sema rudisha.
Rudisha.
Kuna mtu nimemwambukiza wivu. Kuna mwingine hata baskeli ulionayo maskini ya Mungu, tairi ikiendesha inaenda hivi. Sio ndoto yako. Sio ndoto yako. Ikiwa akina Katekela tunatamani Mungu atubadilishie magari, wewe tamani mabaskeli mwaka huu iwe mwisho. Roho wa Mungu ananiambia Kabanga kuna hera. Kabanga kuna hera. Hizi nyumba zimejengwa miaka mingi mpaka zinabomoka, hazijaezekwa. Hii sio ndoto yetu. Lazima Bwana atoke na tunavunja huo uchifu kwa jina la Yesu. Watu watajenga nyumba za kwao, watu wataishi kwao, watu watafanikiwa, watu watatajirika kama Bwana Mungu wetu anavyotaka.
Amen. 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 Amen.
Kuzimu ipende isipende, itarudisha. Itake isitake, tunaokoa. Wapende wasipende, watapigwa na kombe la ushindi tutabeba. Piga kelele, sema Yesu.
Yesu anaweza.
Naona kuna nafsi ya mtu mmoja sasa inaamka, sasa inatoka kwenye giza. Anza kuishi kwenye nuru kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Iishi historia yako na sio ile hali unayoiona.
Amen.
Wewe wa leo sio wa kesho.
Amen.
Bwana Mungu wako anaishi.
Amen.
Waliotangaza kwamba utakufa maskini, natangaza mimi leo kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa mamlaka ya neno hili, mwaka huu utakuwa na maisha mengine.
Amen.
Kuna wengine huwa historia hiyo, hivyo vimaneno mnavisikia, eti yeye anajifanya amezaa, tutaona hao watoto kama watamsaidia. Na tangu yale maneno yasemwe, unaona dalili watoto wamebadilika. Ulikuwa unakatuma kazi, akatumiki tena. Ulikuwa unakaagiza sokoni, akaendi. Kalikuwa darasa la 6, kanaanza kutoroka shule. Kalikuwa kanafanya vizuri darasani, kanaanza kuzimia. Sio Mungu huyo, ni ile laana. Ndio hiyo anasema unaona mambo mengi wala huyatii wapi. Tangu uliposikia ungesema ninafuta kwa damu ya Yesu, vingefutika wala visingekuwepo leo. Lakini leo umejua usikubali kuishi na hilo tatizo.
Amen.
Na leo tunalifuta kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Tunatangaza ukombozi kwa damu ya Yesu.
Amen.
Nafsi yako na nafsi ya watoto wako.
Amen.
Ile baraka ya Ibrahimu na Isaka na Yakobo, anza kupokea kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Nataka nikwambie Yesu hayuko kaburini bado.
Ndio.
Yesu alishafufuka.
Ndio.
Na alipofufuka alitangaza, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Na ile mamlaka ametupa, amesema hapatakuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako, na popote zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu, alisema nimewapa.
Amen.
Yaani mimi huwa hata kutembea mwanangu sitembei kizembe.
Amen.
Ni bendera chuma, mlingoti chuma, gusa unate, shika uvimbe. Mtu mzima atishiwi nyau, ukipiga mimi napiga.
Amen. Amen.
Kwa sababu nina Bwana.
Ndio.
Hawa wanataja farasi, hawa wanataja magari, lakini sisi tunalitaja jina la Bwana wa majeshi.
Amen. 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 Amen.
Kuna mtu hapa bado anasumbuka na uzazi. Kuna mtu hapa Roho Mtakatifu ananiambia bado anasumbuka na tatizo la uzazi. Shetani anaharibu uzao wake. Na mwingine kila kizao anamwambia operation tu, operation tu. Hata usiponyosha mkono, ninatamka kuanzia sasa Ili ujue Mungu yuko hapa kuanzia sasa. This is commandment. Hilo tatizo halitakuwepo kwako tena.
Amen.
Na sio kwako tu, hata kwa watoto wako.
Amen.
Na watoto wa watoto wako.
Amen.
Hakuna mtu atakayeongezwa damu tena.
Amen.
Bwana akalinde afya yako.
Amen.
Bwana akalinde maisha yako.
Amen.
Uwe mzima kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111 1819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.